Sisi Simba sisi tuanza kupiga mabaruti kipindi cha kwanza, wao wameanza kipindi cha pili. Huyo Onana huyo kafunga ndio, na huyu mwingine nani huyu si Ngoma kafunga.
Fabrice Ngoma
Kwa kifupi, sherehe ya Simba imeonekana, lakini hilo ndio kombe la Simba. Mimi kinachoniumiza yani Simba ameshindwa kubeba kombe la ndani la FA la ligi.
kombe lao kivipi?
Kwa hiyo kombe la Simba ndio ile hapa kajitengeneza.
Ndio wamejipanga na wanasema watatesa sana kwenye ngao ya jamii.
Ngao ya jamii naibeba mimi dada. Mimi nimesajili, niko vizuri. Yani wachezaji wote ni wasajili, konge chake ni kama Neymar, Ronaldo. Hawa Simba kama Kandondo Cup bado. Simba na beki, huo ni ukweli dada. Simba kaweka beki, kasajili beki, lakini beki kamsajili kwa ajili ya Kagera. Mimi
Yupi huyo ambao umemuona beki wa Simba usajili umemkubali?
ndio usajili wa Simba beki wanaye, lakini sijakataa kasajili, lakini huo ukuta mzunguko wa kwanza akikutana naye na utoboa toboa, mimi ukuta na toboa toboa.
Che Malone Fondoh. Kuta umeme huo. Wa umeme.
Wewe unautoboa toboa ule ukuta. Asubiri kwanza, naambieni ukweli. Wana Simba, mnanisikiliza hapa. Wallahi na wapia. Humu ndani humu mpaka mje mchukue ubingwa huu. Labda Maizuma afikishe miaka 70. Amchukui. Ni sisi mabingwa wa nchi hapa tu.
Unatamba ukiwa na nani na wao tumewaona uwanjani. Onana kafanya balaa, Che Malone kafanya balaa, lakini Fabrice Ngoma amefanya balaa. Wanajiamini zaidi wana Simba, ndio maana wanasema makombe atarudi kwao. Unajiamini ule uko na kina nani?
Simba hela zoeka kusajili, ajaribu. Mimi naongea ukweli. Kasajili Onana tumemwona yuko vizuri, kaweka beki, lakini kamsajilia Kagera Mtibwa, sio mimi. Mimi Yanga nitachukua kikombe cha kimataifa na kileta hapa. Simba na Yanga hakuna timu ya kimataifa. Kuna timu na kikombe cha kimataifa bado wanaishia robo robo. Mimi nimeenda mpaka finali, JSM akosei bana, Engineer akosei. Yanga ni kama Real Madrid, Arsenal, Simba Mtibwa.
Unajivunia wachezaji gani kwako Yanga mpaka unatamba kiasi hiki?
Mimi na viungo, na South Africa, na Mkongo, na Nondo Mwamnyeto, hata radi kija. Baba Rabiat. Tunafurahi.
Sherehe kwako.
Tunafurahi.
Sherehe kwake.
Nini? Simba bado.
Sherehe kwake.
Walikuwepo.
Nataka nimuulize hivi kwanza sherehe kwako.
Adui lazima wepo. Muombe adui yako aishi siku nyingi.
Wewe sherehe yako.
Wewe lazima mimi niwepo.
Mpenja TV.
Mbaya niwepo.
Sikia, Mpenja TV naongea hivi kwamba hao nikutana nao nitamfanya kama sitamfanya tena.
Dada, mimi sipokutana na Simba sipompiga chuma 5.
Mimi na
Bado nyinyi Simba ipi?
Simba ipi? Hebu mwambie, oya, mimi hapa na Kramo, sawa, mimi Simba na Kramo, na Chama, na Miquissone, na Onana.
Nini?
Simba ipi?
Dada uruhusiwi
Mwambie kafanya operation. Simba ipi? Simba ipi? Nataka niambie Simba ipi?
Kashaondoka sasa, tuzungumze.
Hakuna
Ameshaondoka, tuzungumze mimi na wewe kuhusiana na kile ambacho umekiona mbunge ya leo.
Kwanza Che Malone. Che Malone. Wewe umemuona? Umemuona? Umemuona Che Malone? Umemuona? Kwanza ana stamina, anatulia na mpira, anajua kucontrol boli. Alafu kipindi cha pili umemwangalia Fabrice Luamba Ngoma?
Kafanyaje?
Ana hatari. Ana balaa. Ana balaa. Ana balaa. Alafu kuna mwanetu pale Luis Jose Miquissone Konde. Ay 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 ay.
Amenenepa kidogo.
Atengwe.
Kama ni yule yule.
Atengwe.
Kivipi?
Atengwe.
Kivipi?
Zambi zake nusu nachukua mimi.
Niambie balaa leo lionyesha leo.
Zambi zake nusu. Hujaona? Hujaona?
Sijaona simu.
Luis Jose Miquissone zambi zake nusu nachukua mimi. Nipeni mimi zambi zake nusu.
Mwana Yanga. Umeshuhudia? Mtani kaupiga mwingi. Unyama ni mwingi sana. Magoli 2-0.
Nawashukuru viongozi wa Simba msimu huu, inatakiwa wapongezwe. Viongozi wa Simba msimu huu wapongezwe. Sikiliza, sikiliza. Mtazomea tu, msishangilie, mtanizomea tu mwishoni. Nimeanza na uzuri.
Tuendelee.
My sister madam, nataka nikutahadharishe. Viongozi wa Simba msimu huu nasema hivi, wapongezwe kwa sababu wamefanya vizuri.
Walipi?
Wamefanya vizuri, wamesajili wachezaji wazuri, tumewaona, kila mtu ameona.
Wapi hapo?
Fondo mzuri, Miquissone mzuri, overall, kwa sababu unasemaga hivi, wachezaji wengi wanaotoka nje, wanaotoka Simba wanaondoka au Yanga wanaondoka wakirudi wanafanyaga vibaya. Luis Miquissone nimemuona ni mchezaji mzuri, amecheza vizuri, amerudi vizuri.
Bado uko pale pale kwa hiyo.
Nani?
Goli lipo mguuni kama kawaida.
Miquissone ni mchezaji mzuri, sikatai, ni mchezaji mzuri. Kuchezea Al Ahly sio level za kawaida, lakini nataka nikutahadharishe kitu kimoja. Matamasha ndugu zangu yameshaisha. Matamasha yameshaisha. Saa hizi tunaenda Tanga.
Tukishatoka Tanga tunaingia ligi kuu. My sister, tabu iko pale pale. Back to back hatuachi mpaka 2030.
Kwa nini umeona udhaifu sehemu gani kwa Simba?
Udhaifu kwa Simba kwa sababu ni tamasha, afu nawashukuru wameleta mchekea. Na mimi nasema hivi viongozi wa Yanga, nisikilize, mchekea.
Mchekea gani? Mchekea kina nani?
Na mimi nasema hivi viongozi wa Yanga, msimu ujao ndugu zangu na sisi tulete mchekea. Si umeona leo ndugu zetu wanapiga magoli ya ovyo hapa, wamemiliki ball possession. Dakika zote 90 amemiliki ball possession. Yanga msilete Kaizer Chiefs, tuleteni na sisi mchekea tucheze hapo.
Kwamba Power Dynamos ni mchekea.
Ni mchekea, ni mchekea.
Power Dynamo vipi?
Kaizer Chiefs alimpiga goli 4. Huyu aliye leo ameshinda goli 2, wamempiga mchekea. Lakini nataka niwatahadharishe Yanga msimu huu dadangu, Yanga msimu huu sherehe zao, viongozi wa Simba wasilaumiwe. Viongozi wa Simba wamefanya kile linalowezekana, wameshusha viingilio shilingi 5,000. Wanajua kabisa msimu huu Simba hana chochote cha kuchukua. Sherehe zimeshaisha mpaka 2024. Mpaka 2024. Nawaambia hivi, my sister, Yanga nisikilize. My sister, my sister, my sister. Na msikiliza. Tanga, Tanga, Tanga. Azam, kwa sababu makombe mengine nasema hivi wana Yanga, viongozi wa Yanga, makombe mengine tusing'ang'anize. Makombe mengine viongozi wa Yanga tusing'ang'anize makombe mengine. Makombe kama FA, makombe kama Ngao ya Jamii, makombe kama Mapinduzi, tuangalie wa kuwapa, tusing'ang'anie Yanga tunaleta chuki. Viongozi wa Yanga, target yetu msimu huu.
Afanyaje?
Mimi na swali kwa huyu bwana. Vipi? Vipi? Unajua namba nimuulize swali.
Muulize hilo swali eh?
Vipi lile goli ambalo Ngoma amefunga siku angevaa ile jezi namba 6? Ile jezi ambayo ile namba 6 ambayo mko mnaitaka nyie ilikuwa ni ya Ngoma inavyosemekana, si ndio? Ngoma leo umemuona Simba akacheza vizuri, si ndio? Ngoma. Au unapingana na hilo kwamba Ngoma yule ndio alikuwa avae jezi namba 6 ya Yanga, si ndio? Ngoma wa leo ulomuona, si ndio? Lakini matokeo yake unaonaje lile goli alilofunga Ngoma leo? Hebu kama tujibu wewe.
Hatari baba, hatari lile. Jamani, jamani, ngoja ngoja, leo natoa lecture. Leo natoa lecture kwa maana Simba yoyote. Ngoma unapozungumzia Fabrice Ngoma ni mmoja kati ya wachezaji watano au wawili aliyosajili Simba vizuri msimu huu. Sio mchezaji mbovu. Mimi nakiri, mimi ni mwanasoka, lakini kwenye kuhusu kufunga goli zuri, lile goli si la kichwa. Vipi goli aliyofunga Kennedy Musonda dhidi ya Kaizer Chiefs? Lile goli lilikuwa vipi? Usizungumzie goli. Goli of course ni goli zuri, sikatai. Na angalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Simba amefanya vizuri. Simba amefanya vizuri, lakini nataka nikutahadharishe kwamba hivi jamani, haya matamasha yameshaisha. Tukutane Tanga, tukutane ligi kuu. After then, baada ya hapo ndo tutajua nani kapanda, nani kavuna. Mpaka 2024 sherehe zenu zimeshaisha ndugu zangu.
Unamuona Onana pale pale Simba Sports kuna watu dada pale, kuna Chama, kuna Konde Boy, si ulimuona?
Ama kina nani?
Sio mchezo. Aisee amekaba hapo, anakuambia alikuwa angeruhusu goli alikuwa analia.
Ukuta wa Yeriko.
Mimi nakwambia alikuwa analia. Alikuwa anamtanguza tu kidogo tu, jamaa anapitiliza anachukua mpira pale, tumepata mtu.
Sawa, Onana ametawala sana leo. Hem, sogea kwa huku kwanza. Kwa nini Onana
Dimba la kati
Onana ni mtu mmoja mkubwa sana na ni player mmoja mzuri sana ise. Na afu namkubali sana.
amefunga goli?
Ndio nimeona uwezo wake ni mzuri na nimefurahi na ndio maana nimemwandika jina lake hapa kwa sababu nilikuwa namjua, sifa zake zote nazijua. Ni mchezaji mmoja mzuri sana.
Kwa hiyo naamini kwamba atasaidia sana pale Msimbazi.
Kwa kweli Onana ana msaada mkubwa sana Msimbazi na tunamshukuru kocha Compoint kwa siku ya leo kucheza na tumeona kiwango chake kipo vizuri. Yeah.
Mmeshinda 2-0.
Ndio tumeshinda 2-0.
sasa hivi hamna mateso.
Sasa hivi mateso basi, tunatawala miaka 4 5 basi.
Mateso basi. Mpaka mkandaji mwenyewe bado hajaweka chuma chake pale mkandaji Kibu Dennis anaitwa mkandaji siku hizi.
Nani?
Tumeshamtoa maswali ya Kibu Dennis, tunaitwa mkandaji. Tunataka tuongee na uongozi wa mbadilishe ile jina, sio Kibu Dennis, ni mkandaji.